Tunaenda kufunga mwaka 2020 na hii ni Uhondo Michezoni ya mwisho kabisa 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 kwa mwaka wa 2020. Hatutakuwa na Uhondo Michezoni nyingine tena ndani ya mwaka 2020. Kikubwa tu subiri panapo majaliwa ifike mwaka 2021 moto mwingine uweze kuendelea na mazuri yaendelee kufanyika.
Kwanza kuna muda ulisema Uhondo Michezoni ya mwisho tulifanya mchana, lakini naona ilikuwa haijapangwa.
Mchana niseme kwamba huenda ikawa ya mwisho.
Sema huenda. Basi au huenda hii sasa ikawa ya mwisho, maana hujui labda zile katokea jambo la kimichezo hapo mbele jingine tukawafikia, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda kuna nafasi hii ndio ikawa Uhondo Michezoni ya mwisho kwa mwaka 2020.
Mwaka 2020 sasa twende tukafunge na zile taarifa ambazo zimeweza kujiri ndani ya mwaka 2020, ikiwa ni tarehe 31 Disemba mwaka 2020, tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi wa 12 na mwaka wa 2020. Zaidi kuwa karibu nasi ndani ya Uhondo Michezoni, ambapo machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyatazama siku hapa leo ni pamoja na ligi kuu soka kandanda Tanzania bara.
Dar es Salaam Yanga Afrika wamebanwa mbavu kwa mara ya pili katika msimu dhidi ya Tanzania Prisons kutoka sare ya bao 1-1 kule Sumbawanga. Lakini pia Azam wamerejesha hali ya ushindi baada ya kucheza michezo takriban 7 wakikosa matokeo katika ligi kuu. Leo wameamkia dhidi ya Polisi Namungo. Hali imekuwa ngumu dhidi ya Coastal Union bao 1-1 Mkwakwani Tanga.
Na utakuja kuangazia yote hayo, lakini zaidi michezo mingine ambayo itaendelea hapo kesho, siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na moja kati ya michezo ambayo itarindima hapo kesho ni mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Kagera Sukari ndani ya jiji la Dodoma pale katika dimba la Jamhuri. Asante sana, endelea kwa karibu nasi. Utakuwa nami Top Score Right Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sambamba na Omar Hassani mzee wa dimbani. Mzee wa dimbani yuko timamu kabisa.
Mimi niko vizuri.
Naam, sasa tuanze kuyatazama ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo ndani ya ligi kuu soka kandanda Tanzania bara. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela wakiwa nyumbani katika dimba la Nelson Mandela Sumbawanga kule. Hali tete tunaweza kusema kwa Yanga ama tunaweza kusema kwamba ni afadhali.
Kwa aina ya mchezo jinsi ilivyokuwa, timu zote mbili zimestahili kupata matokeo ambayo wameyapata. Ni Tanzania Prisons kupata sare si kitu kibaya kwao, na hata Yanga kupata sare hakikuwa kitu kibaya kwao, lakini katika hali ya mchezo ukizingatia sana kipindi cha pili, Yanga ndio ambao walionekana wanahitaji zaidi matokeo, hususan baada ya kutanguliwa bao, ilikuwa ni baada ya kutanguliwa kwa dakika, ilikuwa dakika 51 ya mchezo. Kwa baada ya pale Yanga walionekana kuhitaji matokeo zaidi, na walionekana kuhitaji matokeo zaidi baada hata kusawazisha. Unaweza ukaona namna ambavyo Saido alivyosawazisha lile bao miongoni mwa dakika za 70 huko, walichukua mpira faster na kwenda kuweka kati ili Prisons waweze kuanza, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unaona ni Yanga ambayo ilikuwa inaonyesha kweli inahitaji matokeo. Changamoto kubwa ni mazingira ya uwanja hayakuweza kukiwasilisha kile ambacho huenda mwalimu Salum Mayanga alikuwa anakitaka, lakini pia hata Cedric Kaze. Kwa hiyo wachezaji wakaenda kupambana na mazingira ya uwanja kwa leo, namna ambavyo ilikuwa bora, ingekuwa nafuu kwao, kwa maana ya labda wakati wa maandalizi hali ya uwanja ingekuwa ina mazingira vile, maana yake walimu wangetumia mbinu ambazo zingeweza kuendana na mazingira ya uwanja. Lakini changamoto kubwa imekuja, mvua imenyesha leo, kwa hiyo mbinu kuzibadilisha, yani kwa fikra tu kwamba tukacheze kwa hivi bila kuzifanya kwa vitendo ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Lakini kipindi cha pili kidogo angalau mazingira ya uwanja yalikuwa rafiki kwao, kwa sababu dakika 45 za kwanza walionekana kuzizoea. Kwa hiyo kipindi cha pili ikaonekana timu zote mbili kuhimili uwanja, lakini Yanga kipindi cha pili ndio ambao walionekana kuwa sawa sawa zaidi ya Tanzania Prisons, ambao wao kipindi cha kwanza ndio walikuwa wana nafuu nzuri ya kuweza kusogea mbele zaidi ya Yanga, kwa maana kutoka na uongozi zaidi ya Yanga.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Yanga kilivyoanza, tumeshuhudia machaguo ambayo yamekuwa yakifanya kazi kwa michezo iliyopita, ikiwemo Deus Kaseke akianzia bench na Faridi Musa akianza, lakini pia Michael Sarpong akianza. Huenda kukosekana kwa Yacouba Songne kumeshagiza Michael kuanza, lakini zaidi tuangazie hapa kuhusiana na mabadiliko ambayo yameweza kujitokeza zaidi katika upande wa mbele. Saido ambaye tulitaarifiwa kwamba hatakuwepo, lakini ameweza kuonekana kwenye mchezo na tuangalie impact yake katika mchezo wa leo.
Na alikuwa bora kwa sababu hata bao la kusawazisha la Yanga ndio yeye ndio ambaye amehusika kwenye kufunga. Lakini kwa machaguo mengine kwa Faridi, mwalimu leo aliingia na approach kwa maana ya unajua namna ambavyo Tanzania Prisons wako tough sana, wana nguvu. Kwa hiyo aliona kuanza na mtu kama Sapong inaweza ikamsaidia, lakini kuwa na watu pembeni kwa maana ya kuwa na Tuisila Kisinda sambamba na Farid huenda ikachagiza cross ziwe zinaingia nyingi, na unaweza ukarejea hata bao ambalo Yanga wanafunga ilikuwa ni cross kutokea pembeni ya Tuisila Kisinda, na hata baadhi ya nafasi ambazo wamefanikiwa kuzitengeneza zilikuwa zinatokea pembeni. Changamoto kubwa leo ni namna ambavyo Sapong alikuwa anatengeneza mawasiliano na wenzake. Mikimbio yake haikuwa inatoa taarifa elekezi, maana striker unatakiwa huo unaonyesha, kwa maana unakimbia katika eneo ambalo mwenzako inakuwa ni rahisi kuelekeza pasi ifike katika eneo hilo, au kama ni cross ufikishiwe katika eneo ambalo huko. Lakini changamoto kubwa ilikuja ni Sapong alikuwa kuna mara kadhaa anakimbia kuelekea kwa goalkeeper, au muda mwingine anakuwa anasogea kwa mbali na goli, kitu ambacho kilikuwa kinawapa ugumu wenzake kupiga cross ambazo zilikuwa zina nafasi ya kutengeneza mabao katika mchezo wa leo. Lakini nje ya hapo, kukosekana kwa Yakuba kwa kiasi inawezekana imechagiza, lakini mazingira ya mchezo namna alivyokuwa, ulikuwa huwezi kuona hayo mazingira, ile mikimbio ya Yakuba na hata option labda ya mtu kama Kaseke, huenda labda kama wangekuwepo wote kwa muunganiko ambao tayari ulikuwa ushapatikana katika eneo la ushambuliaji la Yanga, huenda kweli kuna kitu kingetengenezwa kutoka kwa Yakuba Soni na kama Deus Kaseke angeanza ndani ya kikosi.
Kwa namna ambavyo tumeona mchezo, isingekuwa uwanja kuathiriwa na mvua, huenda tukishuhudia mchezo ambao ungekuwa ni unanufaisha zaidi Yanga, kwa sababu kwa namna ambavyo wamecheza huenda tungeona wao ndio wananufaika zaidi kuliko Tanzania Prisons.
Kwa mazingira ya uwanja nafikiri kwanza kwa ujumla, yani ukitoa changamoto za uwanja, mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Yaani Tanzania Prisons walivyokuwa wanacheza force yao, kwa maana nguvu kubwa, hata Yanga ukiangalia dakika 15 za kwanza zilikuwa zimeonyesha hilo, na kuna muda nikafikiria kwamba kama uwanja ungekuwa yani huko vizuri, maana yake tungeshuhudia mchezo wenye ubora zaidi ambao tumeushuhudia, na mtu yoyote angekuwa na nafasi ya kupoteza. Yani kwa maana hakukuwa na mtu ambaye aliingia uwanjani kwa kuyahitaji matokeo moja kwa moja. Unaweza kuangalia hata hadi mapumziko Tanzania Prisons ndio ambao waliongoza kwa kulishambulia lango la Yanga, kwa maana ya kufika zaidi, na hata mashuti ambayo yalilenga lango wao ndio walipiga mengi, kwa maana balance ilikuwa imepatikana. Na kipindi cha pili nao Yanga walikuwa wamegeuza mchezo kwa upande wao na kushambulia zaidi kuliko Tanzania Prisons. Changamoto kubwa ilikuja ni kwamba si tu uwanja labda ungekuwa uko sawa sawa eti ungewasaidia Yanga kupata matokeo yoyote, angestahili kupata kile alichokipata, kwa sababu hata mchezo uliopita dhidi ya Yanga na Tanzania Prisons ulichezwa katika uwanja ambao ulikuwa uko sawa sawa na matokeo yalikuwa kama ya leo. Kwa hiyo mechi za Tanzania Prisons na Yanga kwa msimu huu zimeonekana kwamba hakuna mtu ambaye anaingia uwanjani kwamba ndiye anastahili kupata matokeo moja kwa moja hata
Ilikuwa hivi hivi Yanga alifungwa akaja kusawazisha, na leo pia vile vile
Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambazo kwa mazingira ya msimu huu zimekuwa zikiwa na uwiano ambao unafanana na Tanzania Prisons. Ni timu ambayo imetimia, kwa maana inapokutana na timu hizi kwa maana ya Simba, Yanga zinaonyesha nguvu kubwa.
Simba kadondosha pale.
Simba amepoteza pale, dondosha alama 3, na Yanga amedondosha alama 2, kwa maana Tanzania Prisons wamenufaika kupata alama karibu 4 za mchezo wa leo.
Wananufaika
Tanzania Prisons wamenufaika kupata alama 4 kwa maana ya dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga katika uwanja wao wa nyumbani.
michezo miwili katika uwanja wao wa nyumbani unaotumia vyema uwanja wao wa nyumbani inaonekana kuwalipa zaidi Tanzania Prisons. Tunaweza kusema kuwa Yanga wanaweza, huenda tukashuhudia kwamba Yanga msimu huu ikawa ngumu kufungika, kwa sababu leo hii kwa mazingira huenda ungetazama kusema kwamba Yanga anaweza akapoteza, lakini bado anaendeleza ile kutopoteza mchezo mpaka sasa.
Unajua mazingira ya kupoteza mchezo yanatokana na mchezo ambao mnacheza, yani hayatafsiri na michezo ambayo imepita. Pressure mnayokuwa nao katika mchezo husika ndio ambayo inaweza ikapelekea mpoteze ama msipoteze, au mazingira ambayo yanakuwa katika mchezo husika ndio yatadetermine, kwa maana yatatambulisha, yataonyesha nyinyi mnaelekea kupoteza au hamuelekei kupoteza. Lakini Yanga wametoka katika huo mtazamo, yani kwamba ni timu ambayo inakuonyesha yani ile morali ya timu, namna ambavyo timu inapambana inakuonyesha ni vigumu kufungika kirahisi. Si kwamba Yanga hawafungiki. Unaweza kuangalia mazingira ya mchezo wa leo, waliruhusu nafasi nyingi Tanzania Prisons kuzipata, kwa maana kama umakini ungekuwa ni mkubwa kwa washambuliaji wa Prisons huenda lingekuwa ni zaidi ya bao moja ambalo walifunga. Lakini ukiangalia mazingira ya bao ambalo Yanga wanafungwa, yalikuwa ni mazingira ya bao ambalo unaweza ukasema ni uzembe tu wa kujiweka sawa katika pigo lile la faulo. Kwa hiyo Yanga hawajaonyesha kama si timu ambayo inafungika, ila wapinzani wanaokutana nao ndio wanashindwa kutumia mazingira ya kuwafunga. Unaweza kurejea hata baadhi ya michezo, rejea mchezo dhidi ya Namungo, ulikuwa ni mchezo ambao unakuonyesha kabisa kwamba leo Yanga wana nafasi ya kupoteza moja kwa moja, lakini ni timu yenyewe waliokutana nayo haikutumia sawa sawa nafasi wanazozipata na kuweza kujipatia mabao na kuweza kuwafunga Yanga. Lakini nje ya hapo, morali ya Yanga, mipango ya Yanga inakuonyesha kwamba Kuwafunga unaweza ukawafunga, lakini si kirahisi kwa namna ambavyo wewe unaweza ukafikiri. Kwa hiyo na ndio mazingira ambayo Yanga wameendelea kuishi nayo kwa kiasi kikubwa. Angalia hata mazingira ya mchezo wa leo, dakika 10 za mwisho unaona kina Lamine Moro namna ambavyo wana overlap, wanaenda juu, kina Mwamnyeto. Yaani ni timu inakuonyesha kwamba sisi hatu sare si kiwango chetu. Sisi tunahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga wamejitengeneza, lakini mazingira ya kupoteza yanaweza katokea mchezo wote katika hii raundi ya pili wakapoteza, lakini kama timu ambazo zinakutana na Yanga zitakuwa hazitumii vizuri makosa ambayo Yanga wanayatengeneza na wakaendelea kuruhusu utawala wa Yanga, kwa maana katika maeneo ya mwisho morali ambayo Yanga wako nayo, na wakaruhusu Yanga waendelee kutengeneza nafasi nje ya mchezo wa leo ambao ulionekana nafasi ni ngumu sana kutengeneza kulingana na mazingira ya uwanja, hiyo michezo ambayo inafuata. Na kitu kizuri kwa Yanga, kuna baadhi ya michezo haitowaruhusu kusafiri. Michezo mingi ya kanda ya Ziwa watacheza wakiwa nyumbani, wana mchezo dhidi ya Mtibwa, wana mchezo dhidi ya Kagera, na kuna wana mchezo dhidi ya Ihefu, labda watasafiri dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Mbeya City, dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Namungo.
Mbeya City Namungo.
Kwa hiyo na michezo mingine mitano ya kwenda ugenini, lakini Azam atamfuata Simba, wanakutana tu katika uwanja ule. Kwa hiyo mazingira ya uwanja wa nyumbani huenda yakawalinda, lakini Yanga imeendelea kuwa bora ikiwa ugenini, na leo wakiwa wametoka sare ya pili kwa maana baada ya kutoka sare ya bila bila dhidi ya Gwambina na leo dhidi ya Tanzania Prisons ya 1-1.
Naam, tukitazama kwenye msimamo Yanga sasa anabaki na alama zake 44, anaongeza alama moja lakini akiwa amecheza michezo 18. Tanzania Prisons nafasi ya 9 akiwa na alama zake 22 michezo 18. Yanga nafasi ya kwanza bado
Ya Yanga wataendelea kuwa nafasi ya kwanza mpaka pale Simba watakapocheza kwanza michezo yao yote ambayo tunasema ni kiporo, kwa sababu sasa hivi Simba amezidiwa alama 9 na ana michezo mitatu mkononi, na miongoni mwa michezo hiyo ni dhidi ya Namungo, dhidi ya Azam, kwa namna ambavyo dhidi ya Dodoma Jiji.
dhidi ya Dodoma Jiji.
Kwa michezo hiyo mitatu kifanikiwa kushinda yote, ndio sasa ile taswira ya yeye kumshusha Yanga kileleni, kwa maana tofauti ya mabao ambayo wako nayo inaweza ikaleta dhana nzuri, lakini nje ya hapo bado Simba naye ana safari ya kumkimbiza Yanga. Na kitu ambacho hata jana tulikizungumza ni kwamba Simba hawawezi kunufaika na matokeo ya Yanga kama hawatoshinda michezo yao, na hata Yanga hawawezi kunufaika na matokeo yoyote ambayo Simba atakutana nayo kama hawatoshinda michezo yao. Kwa hiyo faida pekee ya Simba kufika ambapo Yanga yupo ni kwa maana Simba anatakiwa ashinde michezo yake yote ambayo amesalia, kwa maana hivyo viporo aviklie. Lakini baada ya hapo kama unahitaji ubingwa, maana yake ushinde michezo yako yote ambayo iko mbele yako, na ndio kitu ambacho kinatafsiriwa sasa kwa maana ya michezo ambayo imesalia.
Michezo mingine ambayo imeweza kuchezwa siku hapa leo ni mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Azam. Azam wakiweza kushinda goli 1-0, goli lililofungwa na Ismail Aziz dakika 88, dakika za mwishoni kabisa mwa mchezo. Coastal Union dhidi ya Namungo mchukua kwani kule 1-1, sare hiyo Idi Kipagwile kwa upande wa Namungo, lakini Coastal Union Rashid Chambo akiweza kufunga goli hilo. Azam mara baada ya mechi 7 bila ushindi, leo hii wanaibuka na ushindi mbele ya Polisi Tanzania wakiwa ugenini.
Ya, wanaamka na ushindi, nafikiri hapo watakuwa na alama 32 baada na wanakuwa tofauti karibu alama, Simba na alama 35, si ndio hivyo?
Simba ana alama 35, Azam anafuata akiwa na alama 32.
Ya, kwa hiyo tofauti inakuwa ni alama 3 na wana mchezo baina yao. Kwa hiyo hapo wanaweza akajipanga vizuri. Kwa maana hali ya ushindi imeanza kurudi kwa Azam, walishinda dhidi ya Magereza japo ilikuwa ni mchezo wa FA, lakini kuna kitu inawarejeshia, na hata leo japo ilikuwa ni bao la jioni, lakini limekusanya alama 3 ambazo walikuwa wamezikosa hata kwa michezo mingi ambayo imepita huko nyuma. Kitu bora zaidi ni kwa namna ambavyo wanarejesha kwanza hali ya ushindi ili kurudi katika ile njia ambayo walikuwa wanatamani. Maana Azam nimewaona kama ni timu ambayo ilikuwa inautamani ubingwa, si ilikuwa imetengeneza mazingira ya kuupigania. Kwanza warejeshe ile hali ya kuutamani, alafu baada ya hapo watengeneze mazingira sasa ya kuanza kuupigania, japo haitokuwa kirahisi kwa upande wao.
Polisi Tanzania, baadhi ya wachezaji wameonekana kunufaika nao hususan kwa mkopo. Kevin Yondani akianzia bench, lakini mchezaji mwingine ambaye amechukua kwa mkopo kutoka Yanga, Abdulaziz Makame Bui, ameweza kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya Azam.
Kwanza ni kwenda kutafuta nafasi. Unajua timu inavyokutoka kwa mkopo maana yake inataka uonyeshe kitu, na inabidi sasa Ibrahim Makame atukosoe sijui au atupe majibu, kwa maana imekuwa ni kama ni tamaduni ni kitu ambacho tumekizoea kwa miaka hivi karibuni, hata huko nyuma, kwa maana ya Simba Yanga wakimtoa mchezaji kwa mkopo anakuwa kurejea kwenye timu hizo inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo kwa upande wa Makame sasa anatakiwa apambane, Yanga wamtazame ili waone kama ana nafasi ya kurejea kwenye timu aje kuongeza kitu, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Hata kocha Mwinyi Zahera aliwahi kusema kwamba Moja ya wachezaji ambao anawaona wana kipaji kikubwa ni Makame, lakini pia hata kapteni aliyepita wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi naye aliwahi kuzungumza kwamba katika eneo la kiungo anaona kabisa Makame ni moja ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini namna yeye ambavyo ameshindwa kujitengeneza. Lakini kwa undani yeye amesajiliwa ana mkataba wa mwaka mmoja, kwa hiyo watapata nafasi ya kunufaika na ule uzoefu ambao yeye yuko nao.
Namungo nafasi ya 14 na alama zake 18, michezo akiwa amecheza michezo 14,
Namungo bado unajua hapo kwa raundi ya pili ndio imeanza, kwa ana michezo minne mkononi.
michezo minne,
Kwa hiyo bado kuwa huko hatuwezi kwanza kumhesabu kwamba ni mtu ambaye tayari ametengeneza mazingira ya kufeli kwa namna ambavyo Namungo na kikosi kizuri, na wakifanikiwa kushinda hiyo michezo yao mitatu minne ya mbele kwa maana ya kiporo, wana nafasi ya kutoka huko chini mpaka kufika hata kwenye nafasi za 7 za 8 huko.
hatuwezi kumhesabu.
Kwa hiyo ni mazingira tu ya kimichezo, kwa kuwa hawajacheza michezo mingi basi wafanikiwe kuzikamata hizo alama, maana kuwa na mchezo mkononi haikuhakikisha alama tatu. Wao wana mchezo mkononi dhidi ya Simba na Simba ana mchezo mkononi dhidi yao. Kwa hiyo hatuwezi kumhakikishia mtu kwamba kuna alama tatu unazo kwa mwenzako. Kwa hiyo unapocheza dakika 90 zikikamilika pale ndo tutasema kweli ulikuwa na mchezo mkononi ambao ulikuwa umejumuisha alama tatu ambazo ulikuwa unastahili kuzipata.
Okay, kwa hiyo michezo ya leo ndivyo hivyo, lakini kesho pia ligi hiyo itaendelea kwa michezo kadhaa kuweza kupigwa, na moja wapo ya mchezo ambao utapigwa ni hapa ndani ya jiji la Dodoma, mchezo ambao JKT Tanzania utakaribisha Kagera Sukari kutoka kule mkoani Kagera. Mchezo wa kwanza Kagera alifungwa na JKT Tanzania akanufaika wakiwa ugenini, mara hii wanakwenda nyumbani. Lakini kabla hatujazungumzia kuhusiana na hilo, kocha Mohamed Bares kutoka katika kikosi cha JKT Tanzania amezungumza maandalizi kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru na tuwapongeze vijana wetu. Kwanza kwa kupambana raundi ya kwanza, pamoja na matokeo hayakuwa mazuri kiasi, lakini tuwashukuru tu, na walikuwa katika harakati kubwa za kutaka kuleta matokeo, lakini mambo ya mpira kama unavyojua, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa tumeweza kufanya makosa baadhi ya mechi, tumeweza kurekebisha. Na sasa hivi naona kila mwendelezo unakwenda vizuri. Katika mechi zetu tatu za mwisho hizi tumecheza vizuri na tumecheza vizuri sana. Tumeweza kupata pointi 7, pointi 6, so ndogo kwetu sisi. Na chengine nadhani tunacheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, timu ninaheshimu sana, timu yenye wachezaji wazuri, timu yenye mwalimu mzuri. Nina imani wao wamekuja kwa malengo ya kutafuta point 3, lakini na sisi tunatafuta point 3 katika uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo sisi tumejiandaa vizuri na vijana tumeandaa vizuri. Nina imani kesho vijana wangu hata kesho kutwa wataleta matokeo mazuri.
Na dirisha dogo limefunguliwa tarehe 15. Wewe umelitumiaje kama mwalimu kwenye nafasi zile ambazo zilikuwa na mapungufu?
Kikawaida nadhani sisi tumetumia vizuri hiyo nafasi, na nikwambie tu mwandishi wa habari, itakapokuwa tayari nadhani mtawaona vijana wapya ambao tuko nao hapa, lakini sasa bado ni mapema kwa sababu bado process inaendelea. Kwa hiyo sio rahisi sana kuwatangaza ni nani na nani ambaye ameingia katika dirisha dogo.
Mmefanya maboresho kwenye maeneo gani?
Sisi tumefanya maboresho katika zile nafasi ambazo tuko wapungufu. Kama unavyojua JKT tulikumbwa na janga la majeraha. Wachezaji wetu wengi walikuwa majeraha na wengine walikuwa kozi. Kwa hivyo hicho kitu kimetuathiri sana katika mzunguko wa kwanza. Kwa hivyo nadhani tumeweza kuongeza wachezaji na wengine walikuwa majeruhi, wengine wanarudi. Kwa hivyo na imani kikosi sasa kimezidi kuwa kipana na Mungu atusaidie, nadhani tutawafurahisha sana wakazi wa Dodoma.
Labda pengine kwenye dirisha la usajili hili dogo kuna wachezaji ambao mnatarajia kuwaacha labda
Sisi tunakwenda na wale majeruhi kwa sababu kuna majeruhi wengine ambao hawataweza kuendelea. Kwa hivyo kwa msimu huu, kwa nina imani tu kuwa nafasi zao wataziba wachezaji wengine, na hata hivyo ikiwezekana vile vile kuona hali ya kupunguza pia tutapunguza kuongeza nguvu mpya.
Na inaonekana kapteni Mwinyi Kazimoto hakuonekana katika siku chache zilizopita. Nini chanzo cha
Kwa kweli kwanza mimi niseme Kapteni Mwinyi Kazimoto ni mchezaji ambaye ametusaidia sana na amepata majeraha mechi ya Ngwambina, na sasa anaendelea kutibiwa, na imani Mwenyezi Mungu inshallah atamfanyia nafuu arudi haraka, lakini bado ni majeraha yanamsumbua sana.
Unazungumziaje mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Kagera? Lazima mashabiki watarajie nini?
Mashabiki wategemee, kwanza mashabiki tuwapongeze. Kwanza tuseme tuwapongeze kwa sababu wanatupa support kubwa mashabiki wa Dodoma. Nina imani tu tutawafurahisha kama tunavyoendelea kuwafurahisha, na sisi tutawafurahisha, wasivunjike moyo pamoja na hali ambayo ilikuwa so shwari kipindi cha nyuma, lakini sasa nadhani tumekomaa vizuri, waje watusherehekee zaidi tuweze kupata ushindi.
Alama 17 katika michezo 17, nafasi Ya 15, raundi ya pili inaenda kuanza. Tarajie nini kikubwa kutoka kwa JKT, kutoka katika kocha mwalimu?
Mimi niseme JKT ni timu bora. Na kila siku zikienda tunazidi kuirekebisha timu yetu na kuitanua zaidi. Kwa hivyo haya mambo ya mpito nadhani sasa tumeshakaa sawa, na imani tu kuwa sasa tunakwenda kufanya kazi kama tulivyoianza kazi, tuendelee kuimaliza kazi kuweza kupata matokeo, tukae katika nafasi yetu hasa JKT kama JKT.
Ni maneno yake Mohamed Baresi, kocha wa kikosi cha JKT Tanzania, ambao kesho wanakwenda kuumana na Kagera Sugar. Kagera Sugar akiwa nafasi ya 7 na alama zake 22, lakini JKT Tanzania yeye akiwa nafasi ya 15 na alama zake 17 na michezo 17 wote hawa.
JKT Tanzania wana wastani wa kuchukua alama moja katika kila mchezo ambao wamecheza, kwa sababu wana alama 17 ndani ya michezo 17. Mwalimu nilimsikiliza vizuri na tulibahatika kwenda hata kwenye mazoezi kuwatazama namna ambavyo wameendelea kujipanga. Sema kwamba kuna changamoto zilijitokeza katika raundi ya kwanza kwa sababu ya hivyo, wengine walikuwa wameenda kozi, wengine majeraha. Kwa hiyo sasa hivi wamejipanga. Kwa hiyo namna ambavyo wamejipanga ni kuona kwa namna gani wanatoka huko chini. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni kutengeneza mazingira hayo ambayo wako nayo. Wanakutana na Kagera, timu ambayo si ya kuibeza kwa kiasi hicho, licha ya kuwa wao wakikutana wenyewe kwa wenyewe kuna mazingira magumu. JKT mara nyingi anafanikiwa kumfunga Kagera ugenini.
JKT wao wanasema wanakwenda kuanza sasa ligi.
Yani wanataka kuwa na mwendelezo ambao utakuwa ni mzuri, na mwendelezo huo ni lazima ushinde kila mchezo ambao uko mbele yako. Kwa na nafasi katika mchezo wa kesho kuanza vizuri zaidi, kwa maana ya kutengeneza nafasi nyingi za mabao, na hata jana ulikuwa unaona namna ambavyo mazoezi yanaendeshwa, kwa maana kujitengenezea nafasi kufunga ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya ushindi. Kwa hiyo wachezaji kwa namna ambavyo niliwaona wana morali nzuri, kwa maana ya kuiona kweli wanaenda kupambana, na namna ambavyo walikuwa wanapambana mazoezini, basi kile ambacho kilikuwa kiko mazoezini kikakisiwe ndani ya uwanja na iwe ni miongoni mwa timu za Dodoma ambazo zinaendelea kutuwakilisha vizuri, kwa maana ya eneo walokuwepo si eneo sawa sawa kwa upande wao na hata kwa upande wa jiji la Dodoma kwa ujumla.
Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 kuna cha ziada?
Cha ziada tuombe Mwenyezi Mungu, 2021 tumepanga kufanya makubwa zaidi, hususan kwa timu yetu ya Uhondo TV kwa ujumla. Kwa mtazamaji aendelee kutufuatilia, aendelee kusubscribe, kushare, kulike, kucomment taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunawafikishia, kwa sababu tupo kwa ajili yenu na nyinyi ndio mnatufanya tuendelee kufanya kazi hii. Kitu cha msingi zaidi tuendelee kuombeana afya, nguvu na maarifa makubwa zaidi, ili tuweze kufanya yale makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuaminisha kwamba tunaweza kuyafanya kwa usawasawa.
Asanteni sana wote ambao umeendelea kuwa nasi toka tumeianza Uhondo Michezoni ndani ya mwaka 2020 mpaka sasa hivi tutakwenda kumaliza mwaka na tutakuwa na mwendelezo ndani ya mwaka 2021. Shukrani sana kwa kufuatilia Uhondo Michezoni, shukrani kwa kufuatilia Uhondo TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuwa nami Top Score Right Footer jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Asante kwa kuwa na Omar Hassan mzee wa Dimbani. Kila la heri na heri ya mwaka mpya.